ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa shajaratan takhruju min turi Saina tambutu biduhni wa sibghin lilakilin. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Muminun, wa shajaratan, na kuna na mti, takhruju, unatoka, min turi Saina, kutoka turi Saina. Saina ndo hapo kuna qiraa cha Sina na Saina, nasema Saina na Sina zote sasa. Tambutu biduhni, na qiraa kingine tumbitu biduhni wasibghi lilakilin. Kuna mti ambao unatoka mahali panaitwa Turi Saina. Turi Sina ni katika jabali ambalo kwamba Nabii Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu akasema wa Turi Sinin, yani na Turi Sinin. Turi Sinin make Turi ni jabali na Saina ni kama Sinin, maana ni mamoja. Nini maana Saina? Maana Saina make ni ilobarikiwa. Maana Saina make ni mzuri. Maana Saina maana yake ni miti mingi. Na hapa mahali pameitwa Asaina na pameitika. Sisi hatujui zama ambazo kwamba alipokuja Alimamu Alhadhir mahali kama hapa palikuwa vipi, lakini katika ile tarehe inayotolewa kulikuwa hapa ni mlima, hakuna chochote, hakuna nyumba, hakuna msikiti, hakuna madrasa. Lakini kwa kuja yeye, kwa zile baraka zake, akaja akatupa Sina au Saina au Sinin, kukamilika kukawa ni mji kamili, na akabashiria msikiti ukajengwa. Tena akasema msikiti mkubwa, nao ni msikiti mkubwa. Na hili ndio katika ajabu aliokuwa nao Alimamu Alhadhir, akibashiria mahali patajengwa msikiti, basi pale mahali lazima patajengwa. Hakuna hata mahali pamoja alisema hapa patajengwa msikiti na hapa kujengwa, hakuna. Hapa patajengwa msikiti. Hapa ingelikuwa uzuri kama kuna msikiti, basi na muda fulani kumekuwa msikiti. Na hii ndio katika markaz, katika zile zituo ambazo ni za mzee wetu Alimamu Alhadhir Ustadh Muhammad Sheikh Said Al-Beidh, na ndio kazi kubwa iliyofanyika katika Mwanza, katika zituo zetu hizi zinne: Misbahul Huda, Sharif Said, Riyadh na Asaina. Hizi zituo zinne lazima zitaka ziheshimike, na lazima zataka zitukuzwe, na lazima zataka zitambulikane, na lazima zataka ziwe katika mwendo ule ule ulioachwa na Alimamu Alhadhir. Zituo zingine zikienda namna nyingine zende, lakini hizi zende kwa ule mfumo ambao kwamba alouacha yeye na zile njia ambao kwamba aloziacha yeye. Yeye alikuwa akithamini zituo kama hizi, na zilifanikiwa zikatia baraka, ndio zikafungua haya yalofunguka, na ndio ikasababisha Mwanza kujulikana, na Mwanza ikawa ndio mwanzo, Mwanza ikawa ndio mwanzo, na Mwanza ikawa ndiyo nyimbo yake kubwa mzee wetu. Kila akija katika safari ya Mwanza, akirudi kule, jambo la kwanza, taka mwende Mwanza, taka mwende Mwanza, nendeni Mwanza, nendeni Mwanza, fanye bidii bwana, mhudhurie, hata kama si siku za Maulidi, nendeni tu. Akituambia hivyo, hata kama si siku za Maulidi, lakini nataka nendeni Mwanza. Na ndio mji ambao kwamba alouweka katika moyo wake, katika upande wa huku wa magharibi ya ziwa. Kule bara aliweka mbele ni Eldoret, lakini huku aliweka mbele ni Mwanza. Na vile kwa kuwa ni Mwanza akabakhtika mpaka ile jina likawa ndio jina lake Baladul Habib. Baladul, mpaka akatungiwa kasida Akatunga kasida kwa Baladul Habib, yani mji wa kipenzi. Al-Habib ni Al-Imam Al-Hadhir Said Muhammad Shafi Said Al-Bid. Hasa jina kama hili Baladul Habib, na walioko hapa lazima ni Ahbabul Habib. Baladul Habib wapatikana nani? Ahbabul Habib. Kwa nyinyi watu wa Mwanza yataka muwe number 1 katika kumpenda Al-Imam Al-Hadhir, kwa sababu muko katika mji wake, na kama huko katika mji wake humpendi Imam Hadhir, basi utoke na kwingine ukampende mwingine aliyoko kwingine. Kwa Baladul Habib yataka irudi pale mahali ambapo palipoachwa na yeye, na ndio furaha yake na ndio bidii yetu. Tukawa tukasema inshallah taala, madamu mahali kama hapa mzee wetu amepashika mpaka amehitimisha napo, na sisi hatupawachi kabisa, hata kukawa mbali vipi. Zamani nilikuwa kusema Mwanza, tukivuta leze Mwanza, unajua maana kuvuta make mbali eh? Lakini sasa Mwanza karibu, hakuna tena kuvuta hapo. Sasa tuvute sasa Mwanza tu basi, zama kwa Mwanza make mbali, lakini wale mahaba, na tukaona ile mahaba yenu yako pale pale kwa mzee wetu Alimamu Hadhir, ndio akatusababisha sisi hata kama ni mbali namna gani, hata kama siku za dhiki namna gani, tutakuja kwa mfumo wake na tutaondoka kwa mfumo wake. Tutakuja kwa siku mbili kwa maulidi na tutaondoka, lakini tutahakikisha tumefika mahali ambapo amefika mzee wetu, na hatuwezi kupawacha kabisa. Hili ni amana na hili ni jukumu tumepawa. Ni wajibu wetu tupashike, ni wajibu wetu tushikanishe, ni wajibu wetu tusijali lile litakalo kusemwa na atakaye kusema, tusijali litakalosemwa na atakao, lakini madamu tunajua kuna wapenzi wa Imamu Al-Hadhir, lazima tuwaunge, na sisi tuwapenda kama nyinyi mlivyokuwa mkimpenda mzee wetu. Inna minal birri an yasila ar-rajulu widda abi. Mtume asema inna minal birri, na katika lingine inna min abarril birri, hakika katika wema wa wema, ukitaka wema kuwatendea wazee wako, an yasila rajulu, aunge mtu widda abihi, vipenzi vya baba yake. Mtume asema ukitaka kumtendea wema baba yako ni kuwaunga vipenzi vyake, na mafuhumu mukhalafa utajua mwenyewe sasa, na kinyume chake utajua. Mimi kwamba mafuhumu an yasila rajulu widda abi, uwaunge wale wapenzi. Na kuwaunga ndio huku kuzuriana, kutembeleana, kusaidiana, kujuliana. Wajua kitu ambacho kwamba kinachosaidia katika ziara hii na katika mawalidi haya, kule kwa kuwa kuja tushaunganisha ile connection ya Imam al-Hadhir. Tutajua yeye maulidi haya alikuwa ni Ustadh Muhammad, hasa kwa mtoto wake. Haya maulidi ya Ustadh Muhammad, amekuja maulidi ya Ustadh Muhammad, aunga maulidi ile swila huwa iko. Leo tukasema bwana kumeasisiwa maulidi, lakini sisi bwana bataendelea. Maulidi ataendelea, maulidi hayakatiki bwana. Ukiyaunga ukiyapinga maulidi yako tu, ukitaka usitake, ukipenda ukichukia, maulidi yako. Na kama utaki basi hama tu wewe, na utakapokwenda maulidi atakufikia kule kule utakapokwenda. Afadhali ubaki hapa hapo, stahimili tu wewe. Mupo eh? Kwa sasa ile sila na ile connection, na ndio katika yale maulidi ambayo tulioyashika ya Al-Imam Al-Hadhir. Hani katika hayo kuna maulidi kadhaa, yeye mwenyewe mzee asema nilo asis ni maulidi 100, sio anaohudhuria watu wanaohudhuria, alo asis aloweka ni maulidi 100. Haya katika hayo alohudhuria mengine yakiunganishwa na haya yatakuwa zaidi. Hasa maulidi kama haya yakiwa yamefanywa na mzee, na ndio katika faida, ndio wenye kwambia almaulidu yajmauna, almaulidu maulidi hutukusanya, maulidi hutudumisha undugu, kupendana, kujuliana, kuheshimiana, kutuweka katika twarika. Tukiweka ndio utaona maulidi sampuli namna hii huwa yakileta nishati kubwa sana, na akileta Ustadh Muhammad leo tafanya hesabu siku aliyokuja Mwanza hazifiki 15 au ngapi? Siku zote Miaka mingapi amekuja? Yani ni muda mchache sana, fanya 20, lakini kazi aliyoifanya na kazi inayoendelea mpaka sasa endelea. Ukiangalia Eldoret hivyo hivyo, ustadhi alipokwenda Eldoret ilikuwa hata msikiti wa kutoa muhadhara hana darsa, ikawa huenda hoteli ondoshwa viti akafanya darasa. Sasa misikiti 6, hasa maulidi yamekuwa, hasa Eldoret ndio imeongoza kwa maulidi, mpaka vitabu vya maulidi vimetoka katika Eldoret. Yani maulidi yamekuwa na nguvu zaidi na mpaka sasa yaendelea. Na hayo pia ni katika maulidi tunahudhuria. Wala sisi tukija Mwanza hatuji kwa sababu ya tamaa, wala hatuji kwa sababu ya kutetesha, wala hatuji kwa sababu ya kutia fitna. Hatuwezi tuvunje masafa ya masafa, tutoe gari zetu, tutoe wakati wetu, tuaja Mwanza tuja kutetesha. Basi kwani tuteteshe pale pale Malindi, tukapambana pale pale Malindi? Sisi tukija tutaja kuunganisha, tutaka umoja wenu, tutaka mapenzi yenu, Tutaka mjue Ustadh Muhammad hayuko, lakini watoto wake wako, na silsila hii pia endelee kwa watoto wenu pia. Sisi tumeleta mpaka watoto wetu na watoto wenu pia, taka ile maunganisho yasikatishwe wala yasikatwe, kwa sababu kati yake huwa kuna shetani. Mimi nasema swaraha raha, na nikisema kitu sisemi mdomoni, husema ndani ya moyo. Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, huyu alitumwa na Mtume akaenda katika Bani al-Mustaliq, Bani Mustaliq katika kabila za Waarabu, akaambia nenda kule ukatukue swadaka, ukatukue zaka zile ulete. Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt akafunga safari akaenda mpaka Bani Mustaliq. Wale watu wa Bani Mustaliq waliposikia kwa kuwa mjumbe wa Mtume, mtumishi wa Mtume aja, wakafurahi sana na wakampokea. Kama unavyosikia Mtume Said Muhammad, ndio utaona watu wa Mwanza hii ni wanahamu, tukija lazima tupokee kwa sababu Ustadh Muhammad. Na wengine sema basi simamisheni gari huko huko mpaka tufike, kwa sababu ni ada. Wala sisi kwa tunataka kupokewa, la sisi tunataka tuingie tu, tunataka kupokewa. Lakini nyinyi mwafanya ile suna ya ustadhi, basi iendelee. Na nasema kama jana hamtupokee simu, mpokee Ustadh Muhammad. Mbona mara nyingine mkija hamtupokee na hatutaki kupokewa mara nyingine. Lakini ya ustadhi iwe suna ile ile aliyoweka ustadhi. Kisesa ama kisesi? Kisesa, maana Ustadh Feruza kikimtatiza hiyo. Amesikia kisesa. Kwa ile ada wapenzi wote wa ustadhi basi atakuwa hapo, na sio kwa ustadhi basi atakuwa kwingine. Al-Walid bin Uqba bin Mu'ayt, wale watu wakampokea vizuri, wakamshangilia, lakini akaingiwa na shetani kidogo. Yeye alikuwa na ugomvi nao katika jahilia huko, akasema hawa watu siwaamini, hawa watu watakuniua mimi. Kimfikra tu, unajua shetani ndo anatia, yuridu shaitanu yuqia bainakum al-adawata wal-baghdha, shetani atakutia uadui na chuki. Si fil khamra masi, hata fil maulid pia huwa ni hivyo hivyo pia, hata fi tariqa pia ni hivyo hivyo. Walidi akarudi, alipofika amepokewa, ameshametumwa atukue zaka, akarudi mbio kwa Mtume akamwambia Rasulullah, nimekwenda kwa Bani Mustalik, lakini nilipofika wale watu walikuwa wanataka kuniua, watu wankupokea, wataka kukuua jamaa, wamekataa kunipa zaka. Hajawaambia wamekataa nini. Mtume likamtia dhiki sana, hawa watu ni vipi? Waislamu hao Bani Mustalik, Mjumbe wangu atakumuua, wamekataa kutoa zaka. Wale watu wa Bani Mustalik wakastajabu kumuona Alwalid ameingia kisha ametoka, hakusema lote, hakufanya lote, na ametumwa na Mtume, lazima kuna salamu hapa. Ikabidi wafuate waende kwa Mtume, ya Rasulullah, umeleta mjumbe wako lakini amerudi haraka, kumetokea nini? Pengine kuna jambo mfanya limemkasirisha wewe, limekasirisha yeye, limekasirisha Mungu. Tuambie kama tuna makosa ya Rasulullah, tukuangukie, tukuombe msamaha. Mtume akanyamaza kimya, akamwambia nitawajibisha. Mtume Akamtuma Khalid bin al-Walid akamwambia, nenda Bani Mustalik, nenda kachunguze, nenda kwa siri kaangalie hawa watu, make mpaka mambo yachunguze, usichukulie umeambiwa basi. Wajua watu wa siku hizi mashikio yao fanya ndio macho yao. Watu wa siku hizi mashikio fanya ndio macho yao, yaani ile akisikia ndo ashaona. Kumbe umesikia hujaona, yataka uone, sio usikie. Umenifahamu eh? Usifanye masikio ndo macho, macho mbali na masikio ndo mbali. Akamwambia Khalid bin Walid, Mtume akamwambia waangalie, wakikataa kutoa zaka, ukiona hawana dini basi fanya la kufanya, lakini ukiona hawana hayo wamekubali, basi utatuambia. Khalid alipofika Bani Mustalik, akiingia ni wakati wa magharibi, akasikia adhani ya magharibi, kumbe Waislamu hawa. Akasikia adhani ya Isha, kumbe ni Waislamu. Akamwambia haya, ametumwa na Mtume. Umetuma nini? Mnipe zaka. Wale akamwambia chukua, fanya hesabu. Wakatoa zaka, akapelekewa. Ilipofika kwa Mtume ikashuka aya ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, enyi ambao kwamba muloamini, akiwajia nyinyi yule fasik binaba'in, kwa habari zozote. Naba maana ni habari kubwa. Ukisikia naba maana ni habari kubwa. Amma tasaluna ni nabai, ukisikia naba kama Yahudi wajituka min saba'in binaba'in. Kuna khabar na kuna naba. Naba huwa ni jambo kubwa. Naba ina ama tasan naba la naba pale ni Qur'ani, ni habari, ni kiyama, ni mtume utakazo kadiria. Kila habari kubwa, habari kubwa hizi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum binaba'in fasiqun binaba'in fatabayanu, tabainini, yani fatabayanu, yani funueni, chunguzeni. Umesikia mtu amekwambia jambo, lichunguze. Umesikia jambo la mtu, sio umeambiwa na wewe uamini. Fatabayanu. Ndio tumkumbuka Rais Mustafa Ali Hassan Mwinyi akisema aya hii huonesha ustaarabu wa Uislamu. Ustaarabu katika aya hii, ya alladhina amanu jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Yataka huyu umeambiwa ni kadhaa, je ni kweli? Ngoja niulizie, ngoja nimchunguze. Sio umeambiwa tu basi wewe nawe wewe umewasha na umeshika. Huyu bwana ni mlevi kweli, mlevi, hebu mchunguze. Huyu bwana fanya mambo kadhaa. Fatabayanu, takeni kubainisha. Antusibu qauman bijahala, musie antusibu make kay la tusibu min shalab, antusibu qauman bijahala, musie mkawapata watu kwa ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkaingia na asubuhi mkawa yale mafanya mwenye kujuta. Yani khulasa yote, tukipata habari, tukiambiwa, tuna uwezo wa kuchunguza na kujua, sio kutukua hatua bila ya kuchunguza. Ndio utaona serikali imetuwekea nini? Imetuwekea masaidi, imetuwekea sio nani, masio sio maana, yani vyeo vingi. Kazi yake ya masaidi na wale wakubwa hawana kazi yote. Polisi kazi yao kushika tu, lakini kuna watu masaidi kuchunguza ili jambo vipi likatukuliwa likabainishwa. Na tukiwa namna hii basi tutakuwa namna hii, tukiwa tutachunguza na ikiwa tutasameheana na ikiwa tutachukuliana, sisi tuweni umoja katika twarika. Natafiqu fima natafiqu wa naftariku fima naftariku, yale ambayo kama ya kutukusanya umoja, kama tuambia na Haji Hassan, ikiwa tuna maulidi tuone wanafunzi wa marakizi nne wamehudhuria, kila kwenye hadhara zetu nne zihudhurie madrasa nne. So mimi sendi hadhara le na mtu ambaye kwamba kuja wewe nenda, wewe kuja hadhara yangu mimi nitakuja hivyo. Bwana mimi siji, wewe ukuja basi kwa siji tukuja ndio kukatana ni huko. Kwani mtu akifanya ubaya ukimpa uzuri kuna makosa gani? Mtu amekufanyia ubaya, wewe ukifanya uzuri utakuwa ushammaliza ule ubaya wake. Basi haya ndiyo yataka sisi tuweni umoja. Na yale ambayo kama naftari kufima naftari, kila mtu na itikadi zao. Angalia maimamu wanne sikuwa wana utesi, hawakuteta. Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Imam Shafi hawana utesi tena, wote wamesomeshana, lakini wote madhhabi yao mbali, wote wamesomeshana. Alimamu Abu Hanifa amemsomesha Imam Malik, Imam Malik amemsomesha Imam Shafi, Imam Shafi amemsomesha Imam Ahmad.
Madhhabi yao wanavyoswali tofauti, eh? Huyu akiswali hufunga mkono hapa, huyu akiswali hufunga mkono hapa, huyu akiswali hufunga mkono hapa, huyu mwingine akiswali, eh? Kila mtu ana namna zake. Huyu akitawadha ana namna zake, huyu akitawadha ana namna bana, lakini hawakuteta wala si upinzani, wao ni wamoja, wapendane. Na sisi tudumu katika mahaba, tupendane, tushikane ili Mwenyezi Mungu na mtumi afurahi. Sisi tuwapenda watu wa Mwanza na watu wa Mwanza watupenda sisi, na mahaba haya paka peponi, hakuna wasiwasi wa lolote. Na hapa ndo tumaliza, na pia tuwashukuru ndugu zetu Ustadh Khalifa na Ustadh Saidi, ndio wenyeji wetu. Ustadh Khalifa wa Humai, Humai ndio Humai. Leo ukitaka kujua Humai nenda siku ya Maulidi ndio utajua Humai iko vipi. Leo siwezi kuambia, ukihudhuria ukiafikiwa kwenda Maulidini ndio utajua Humai iko vipi. Ustadh Saidi ni mtu wa Bukula, wao ni watu wa mboga tu, kule mboga zote anazo wao. Kwa hawa ni wawili katika wale walimu wapenzi wetu wanaotupenda sana na tunawapenda sana, wanatujali sana na tuwajali sana. Hata mara hii pengine kama kuna kombe la ziara tutawapa watu wa Humai, maana mara hii wameamua kuja katika Mambrui katika ziara, yani wamekuja wengi ambao haijatokea katika tarehe ya Humai, watu wa Humai wakaja wengi kama mwaka huu. Na watu wa Mwanza alhamdulillah, na wao pia katika ziara wamerudisha ule uje wao kina Haji Hassan, kina Ruya na wengineo. Ndio jana tutoke na message at-tarikhu yuidu nafsa, tarikhu yuidu nafsa. Ndio watu wa Mwanza kule ziara waliponiaga, twarudi wakaniambia tutakawasia. Tukaambia wasia ni kushikana, wasia mupendane, wasia murudishe ile tarehe ya ustadhi. Wal afwa minkum, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.